Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mitandaoni. Bwana, tupo na Baba Levo. Baba Levo bana ameweza kumwandama sana Harmonize baada ya msanii Harmonize kuwa ameposti videos zikimwonyesha amepewa madora, amepewa pesa, amepewa pesa nyingi sana, na watu wasema kwamba hizi pesa zimetoka wapi? Hii pesa Harmonize kaipatapataje? Ni kwa show au ni kwa nini? Sasa watu wamesema kwamba kwa sababu mle ukiangalia ile video ya kwanza Harmonize pesa ambayo wanayo haionyeshi vizuri. Sasa kuna video nyingine ambayo imekuja kupostiwa hapa na Baba Levo. Hii video inaonyesha kabisa zile pesa ni dola moja moja, yani ni shilingi 2000, kwa sababu dola moja kibongobongo ni kama vile shilingi 2300. Sasa ile pesa ambayo kapostiwa, zile pesa nyingi ambazo zilikuwa zinaonekana kwa Harmonize zipo kwenye mfuko, ni noti moja ni dola moja. Kwa maana yake kama hata ziko 2000 hizo noti, basi hapo Harmonize ana dola 2000 ambayo ni sawa kibongobongo ni almost karibia kama milioni, inakaribia kufika milioni 5, yaani milioni 4 kama point sita. Hiyo ndo pesa alionayo Harmonize, lakini ukiziona zivyo kwenye mfuko ni nyingi, unahisi labda ni mamilioni mengi. Huyo ni Baba Levo jamani. Baba Levo kaja kupost hiyo video, hebu kwanza tuangalie hiyo video alafu tuje kuone Baba Levo alikuja kusema nini. Kama hivyo kuangalia video, Baba Levo kaja kusema kwamba akasema kwamba ni kuchanganyikiwa au huku ni kuchanganyikiwa au vijana wanashangilia dola moja moja kweli? Dola moja moja ndio mnashangilia? Dola moja ni sawa na shilingi 2000 za Kitanzania. Dola moja ni sawa na shilingi 2000 za Kitanzania. Kwa hesabu zangu nimejipatia hapo ni 649,000. Please Kalima Story warudishe watu wako. Huyu ni Baba Levo anasema kwamba hivi huku ni kuchanganyikiwa au vijana wanashangilia dola moja moja kweli? Dola moja moja kweli ni sawa na shilingi 2000 za Kitanzania. Kwa hesabu zangu za haraka haraka nilizozipiga ni kama 649,000. Kalima Story, please warudishe hawa watu wako. Baada ya kusema hivyo, Kalima Story anasema kwamba very good. Sasa kwamba unaweza kuta hiyo yote ni milioni 3. Kwamba unaweza kukuta yote hiyo pesa ni milioni 3. Kwa pesa zote ambazo Harmonize kaonekana kuzimwaga labda tu ni milioni 3 tu. Huyu hapa anasema hivyo. Baada ya kusema hivyo anasema kwamba hakika hapo ulipo hata 500,000 hauna, lakini unaongelea milioni 3. Anasema kwamba hata kweli ila uhakika ana uwekezaji mkubwa kuliko bwana wako. Anasema kwamba mi bwana wangu ni Yesu Kristo, hakuna mlopokaji yote wa dunia wala wa mbinguni anemshinda. Anasema kwamba wewe ni mpuzi tu, milioni 3 wewe unayo. Anasema kwamba mpaka nimesikitika kweli, anajiita msanii mkubwa, dola moja moja kweli, na huku akakimbia deni. Jamani, hii ni aibu kubwa sana, aibu ya mwaka. Harmonize yeye, wewe ni msanii mkubwa, hebu mwache hizo mambo, shop za kijinga za kipuzi, wakati hela yenyewe hauna. Hebu acha hayo mambo kabisa brother. Unasema kwamba kwa hiyo mashabiki wote walitunza dola moja moja, sio? Wanasema kwamba watu wa Diamond mnaumia sana kiukweli. Wanasema kwamba kwa hiyo mashabiki wote, nimerudia. Wanasema kwamba lakini si walitunza, acha mhao wewe. Ametunzwa pesa na mashabiki, lakini hata kama ni dola moja moja ni pesa nyingi, kwani alikuwa nayo? Jamani, mkubali kwa appreciate na kushukuru. Wanasema kwamba wewe tunakujua unaenda na upepo, ndo maana huko mjini kila siku kuzidi yule paka eti chui, lakini usiongee yote. Sikaandika nini? Wanasema kwamba light ungekuwa unavyoendelea kumposti Harmonize ndo unateseka sana, ujue unateseka sana. Pole sana kwako Baba Levo, lakini mwamba anazidi kutoboa kila kukicha. Mwingine kwamba ila mnateseka sana, mbona yeye hangaiki na mtu, hebu tufanyeni kazi. Wanasema kwamba wewe unajua zipo ngapi hapo? Ni zaidi ya 150, alafu convert kama hujapewa uanze maisha. Kwa hizo pesa ni nyingi sana hapo, ni zaidi ya noti 150. Kama ni 150 manake dola 150, noti 150 mara elfu mbili, manake ni pesa sio nyingi by the way, japokuwa ni nyingi ila sio nyingi kivile.
Kwa Baba Levo anachokicheka ni kwamba ile pesa ni dola moja moja. Kwa kama dola moja moja kufikisha kuposti bila kuzimwaga, afu msanii mkubwa anavyodai Baba Levo eti nakuwa sio ushikaji. Lakini mimi naona ile ni zawadi kapewa na mashabiki zake, ni upendo, lazima aposti bana, kuonyesha kama nilifurahia kile kitu ambacho mlinipa. Unasema kwamba saa kama ni 150 ni sawa na 300,000 na kitu, mdogo wangu hasa Baba Levo aanze maisha kweli. Are you serious? Hata kama zingekuwa dola 2,000 bado hazifiki hata milioni 6 za kibongo. Ndogo sana hizo kulingishia watu wenye pesa. Dola moja wakati watu wanamwaga dola mia mia, alafu zipo zaidi ya 3,000 lakini hawavimbi. Unasema kwamba nani huyo jamani ambaye havimbi TZ hii? Unasema kwamba mwache avimbe, kama utapata 1 million for night, sasa kwa nini usivimbe? Mwacheni bana furahia. Unasema kwamba kaka Baba Levo, leo ndio nimegundua wewe ni shabiki mkubwa wa Harmonize, kumbe unamfuatilia vizuri hivi. Wanasema kwamba akili zao wanajua Watanzania wote ni washamba. Wanasema kwamba ila mmezidi, mkumbuke wewe ni msanii huyu Makonde sijui alikosea nini. Kila siku unamwandama, unamwataki kwa maneno. Baba Levo tumechoka, mwache Harmonize apumzike. Kila siku unamwongea, leo kaongea hivi, kesho hivi. Yani kila anachokifanya Harmonize Baba Levo anaonekana kupinga. Tumechoka. Hao ni mashabiki wa Konde Gang wanadai kuchoshwa na Baba Levo kuwa anamwataki sana msanii wao. Unasema kwamba tunashukuru sana kwa hii promotion, mhanangu mkubwa wewe hunaga hiana hapa, unachezesha bila lawama la bosi wenye akili, tunaelewa unamaanisha nini. Aisee, kaandika vitu vya ovyo. Huyu anasema kwamba haba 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 ujaza kibaba, haba haba ujaza kibaba. Wewe Marekani utaona kina Mondi kwanza, utaenda kuimba nini upigwe mawe. Wanasema kwamba acha unafiki, dola moja umeziona, acha unafiki, pua kubwa kama tanuru. Wanasema tuonyeshe wewe wapi hapo umeona ni dola moja. Wanasema kwamba hiyo kayoga itakuwa jamani. Wanasema kwamba dola moja wanapiga fujo jamani. Wanasema tunaomba video za show yake. Wanasema kwamba nimecheka mimi jamani. Wanasema nilitaka niongee Mama Levo mwite na Sadala aone jeshi sio saizi yenu. Wanasema kwamba si alisema anachojua Masela huko mtaani kuna dhiki, ndio maana silingishi hela wala anavyovimiliki. Huyu jamaa sio mzima haki. Mwana leo na posti tena mapesa. Unasema kwamba wenzako wanatafuta wenye kuwa nguvu zao, wewe mpaka umalize Sadala sasa si, jamani. Unasema kwamba asante kutusupport Baba Levo da, Konde Boy ni habari ya mjini, utaendelea kuteseka Baba Levo, sisi tunazidi kusonga mbele. Huyu anasema kwamba mimi hapa pesa ya MB sina, hata hiyo inatosha Baba Levo, acheni wivu. Mbona mnamwandama mtoto wa watu wakati hicho alicho nacho ndo cha kwake alichokipata? Acheni basi kurusha maneno hayo. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Baba Levo. Sijui una maoni gani, wewe comment yako pita nayo. Kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi fanya subscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.